Karibu tena mtazamaji wa Dayo Media, hii Dayo Media tukiwa hapa Dar es Salaam. Jengo Dayo niko nyuma kipaza, nimesema vyema kabisa kuhakikisha analitaka na tumekea lines panza 255, nazungumzia Dar es Salaam mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumzia Dar es Salaam, nazungumzia nje ya mipaka Kenya, Uganda mpaka Rwanda. Tunasikika live na tunazungumza live kupitia YouTube channel yetu ya Dayo Media. Usisahau kusubscribe na kushare na comment hapo chini, au dondosha comment yako mtu wangu wa nguvu, utakuwa umetisha sana mtu wangu. Karibu tena, nikaribishe tena mtazamaji wetu wa Dayo Media. Hii ni Dayo Media, naitwa Dayo, niko nyuma kipaza sasa vyema kabisa. Eh bana, na Tanzania au vipi? Let's go. Toka tazama kile ambacho nilichokuandalia siku ya leo mtazamaji wetu wa Dayo Media. Kikubwa bwana na kuangalia siku ya leo ni kuhusiana na Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara hii leo ameamua kufunga safari ya moja kwa moja kutoka majengo ya Jangwani mpaka mitaa ya Masaki. Au vipi? Let's go. It's Pape ni mtu wa namna gani vipi ambaye anajali utu au vipi? Unajua kwenye maisha bwana, lazima ujue kumjali mtu, kumkea mtu. So anapokuwa na shida lazima ukamhappen ama kama surprise. Bana, kilicho happen mtaa Masaki bana, Mbosso ilikuwa kama surprise hivi. Kama surprise manake hakutarajia kwamba Haji Sunday Manara anakuja, na kikubwa amefunguka moyoni mwake, azungumzia kwamba ni wewe ni mtu wa kwanza kufika toka nitoka hospitali kuja nyumbani hapa. Tukumbuke kwamba Mbosso alikuwa na tatizo la moyo linamsumbua toka muda mrefu, toka akiwa WCB, toka akiwa ya Moto Bendi akaenda WCB. Kwa hiyo ndio tatizo alikuwa nalo toka muda mrefu. Bana, juzi alikuwa amelazwa katika hospitali aliweza kufanyia matibabu na akapona, na sasa hivi jana ndo karuhusiwa akarudi nyumbani, na sasa hivi anaendelea vizuri na hali yake iko shwari kabisa kurudi tena. Mape ni kitu gani pale Haji Sunday Manara baada kufika? Kwanza Mbosso hajatarajia kwamba hawezi kuja mtu kama Manara afu aje akampe hai kama hivyo, alafu mwisho wa siku aje akamjulie hali. Unajua kwenye maisha bana, jifanye tu kwamba experience yako na maisha yako na so way kila mtu unamuona usimchukulie poa au vipi? Ndio kitu ambacho kinadhihirisha hapa Haji Sunday Manara na Mbosso. Bana, Mbosso Khan kaulizwa vipi Mbosso unaendeleaje na Haji Sunday Manara? Mbosso akamwambia sasa hivi niko shwari na niko poa na naweza kurejea kazini na naweza kuendelea na mbunge zangu za muziki. Na tukumbuke kwamba Mbosso amestop kidogo kutokana na hali yake jinsi ilivyokuwa na hali jinsi ilivyokuwa inaenda, na kubwa ambalo amezungumziwa Haji Manara akamuuliza kwamba vipi, mbona uliondoka WCB? Akafunguka akasema kwamba nimeondoka WCB kwa sababu sasa hivi naamua kujimaintain mwenyewe na naamua kukaa mwenyewe sasa hivi, na naamua kuitengeneza brand yangu. Na nashukuru sana WCB na nashukuru sana na respect Diamond Platnumz kwa kile ambacho alichonisaidia mpaka nimefika hapa na kile ambacho kilichoniongeza mpaka siku ya leo. Bana, ikumbuke kwamba leo bana Haji Sunday Manara akwenda peke yake, maana alienda kwa dua nene la kumomba kuwa amwepushe na madhara hapa na hapa. Unajua kwenye maisha bana, hata ukimkumbuka mtu, ukiongea na mtu, ukimkumbuka, ukimtaja, ukimwomba mtu, ukimwomba pamoja naye bana, Mungu anaweza kukupa baraka na neema nyingi tele ambazo zinaweza kukusaidia katika maisha yako. Hichi ndio kitu cha mfano cha kuiga kutoka kwa Haji Sunday Manara. Ameenda kwa Mbosso na akaenda kupiga ibada, anazungumzia ibada Waislamu. Waislamu hivyo wanasema ibada, ila Wakristo wanasema ni sala ya kumwombea ili aweze kurudi kazini bana. Bana, kilichopo ni baada ya kutoka, baada ya kumaliza bana Haji Sunday Manara bana, kuna tweet katoka pande za WCB, namzungumzia Babu Tale. Akafungua kwamba mbona Haji Sunday Manara ameenda bila taarifa, nikashangaa. Dondosha comment yako hapo chini ya Dayo Media, dondosha comment yako niambie alichofanya Babu Tale ni sawa kumjibu Haji Sunday Manara. Karibu tena mtazamaji wa Dayo Media, hii ni Dayo Media tukiwa hapa Dar es Salaam. Jengo Dayo niko nyuma kipaza, nimesema vyema kabisa kuhakikisha analitaka na tumekea lines panza 255, nazungumzia Dar es Salaam mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumzia Dar es Salaam, nazungumzia nje ya mipaka Kenya, Uganda mpaka Rwanda. Tunasikika live na tunazungumza live kupitia YouTube channel yetu ya Dayo Media. Usisahau kusubscribe na kushare na comment hapo chini, au dondosha comment yako mtu wangu wa nguvu, utakuwa umetisha sana mtu wangu. Karibu tena, nikaribishe tena mtazamaji wetu wa Dayo Media. Hii ni Dayo Media, naitwa Dayo, niko nyuma kipaza sasa vyema kabisa. Bana, na
Ankara. Kwenye track E ya Army B. Get money, money, make money, money, money.
Tanzania au vipi?
Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nobani kama vipi pisha uone kidogo ruchi wamekwisha tamiza homie.
Let's go. Toka tazama kile ambacho nilichokuandalia siku ya leo mtazamaji wetu wa Dayo Media. Kikubwa bwana naenda kuangalia siku ya leo ni kuhusiana na Haji Sunday Manara.
Haji Sunday Manara hii leo ameamua kufunga safari ya moja kwa moja kutoka majengo ya Jangwani mpaka mitaa ya Masaki. Au vipi? Let's go. It's poppin', ni mtu wa namna gani vipi ambaye anajali utu au vipi? Unajua kwenye maisha bana, lazima ujue kumjali mtu, kumkea mtu. So anapokuwa na shida lazima ukamhappen kama surprise. Bana, kilicho happen mtaa ya Masaki bana, Mbosso ilikuwa kama surprise hivi. Kama surprise maana yake hakutarajia kwamba Haji Sunday Manara anakuja, na kikubwa amefunguka moyoni mwake azungumzia kwamba ni wewe ni mtu wa kwanza kufika toka nitoka hospitali kuja nyumbani hapa. Tukumbuke kwamba Mbosso alikuwa na tatizo la moyo linamsumbua toka muda mrefu, toka akiwa WCB, toka akiwa ya Moto Bendi akaenda WCB. Kwa hiyo ndio tatizo alikuwa nalo toka muda mrefu. Bana, juzi alikuwa amelazwa katika hospitali aliweza kufanyia matibabu na akapona, na sasa hivi jana ndo karuhusiwa akarudi nyumbani, na sasa hivi anaendelea vizuri na hali yake iko shwari kabisa kurudi tena.
Heshima inarudi, mko mnashine, mseme asante, hamsomi kama inabidi, hamsikii.
Hapa ni kitu gani pale Haji Sunday Manara baada kufika? Kwanza Mbosso hajatarajia kwamba hawezi kuja mtu kama Manara alafu aje akampe hai kama hivyo, alafu mwisho wa siku aje akamjulie hali. Unajua kwenye maisha bana, jifanye tu kwamba experience yako na maisha yako na so way kila mtu unamuona usimchukulie poa au vipi? Ndio kitu ambacho kinadhihirisha hapa Haji Sunday Manara na Mbosso. Bana, Mbossokhan kaulizwa vipi Mbosso unaendeleaje na Haji Sunday Manara? Mbosso akamwambia sasa hivi niko shwari na niko poa na naweza kurejea kazini na naweza kuendelea na mbunge zangu za muziki. Na tukumbuke kwamba Mbosso amestop kidogo kutokana na hali yake jinsi ilivyokuwa na hali jinsi ilivyokuwa inaenda, na kubwa ambalo amezungumziwa Haji Manara akamuuliza kwamba vipi, mbona uliondoka WCB? Akafunguka akasema kwamba nimeondoka WCB kwa sababu sasa hivi naamua kujimaintain mwenyewe na naamua kukaa mwenyewe sasa hivi, naamua kuitengeneza brand yangu. Na nashukuru sana WCB na nashukuru sana na respect Diamond Platnumz kwa kile ambacho alichonisaidia mpaka nimefika hapa na kile ambacho kilichoniongeza mpaka siku ya leo. Bana, ikumbuke kwamba leo bana Haji Sunday Manara akwenda peke yake, maana alienda kwa dua nene la kumomba kuwa amwepushe na madhara hapa na hapa. Unajua kwenye maisha bana, hata ukimkumbuka mtu, ukiongea na mtu, ukimkumbuka, ukimtaja, ukimwomba mtu, ukimwomba pamoja naye bana, Mungu anaweza kukupa baraka na neema nyingi tele ambazo zinaweza kukusaidia katika maisha yako. Hichi ndio kitu cha mfano cha kuiga kutoka kwa Haji Sunday Manara. Ameenda kwa Mbosso na akaenda kupiga ibada. Anazungumzia ibada ya Uislamu. Waislamu hivyo wanasema ibada, ila Wakristo wanasema ni sala ya kumwombea ili aweze kurudi kazini bana. Bana, kilichopo ni baada ya kutoka, baada ya kumaliza bana Haji Sunday Manara bana, kuna tweet katoka pande za WCB, namzungumzia Babu Tale. Akafungua kwamba mbona Haji Sunday Manara ameenda bila taarifa, nikashangaa. Dondosha comment yako hapo chini ya Dayo Media, dondosha comment yako niambie alichofanya Babu Tale ni sawa kumjibu Haji Sunday Manara.